Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha Serikali Mtandao. Kipindi hiki kinaletwa kwenu na eGA, taasisi iliyoko chini ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Katika kipindi chetu cha leo, mpenzi mtazamaji, tutakuwa na Jeshi la Polisi Tanzania. Hapo sasa tutakwenda kuangalia ni kwa namna gani mifumo ya TEHAMA ilivyoweza kurahisisha utendaji kazi, lakini pia tutaangalia hawa Jeshi la Polisi ni vipi wanavyohudumia wananchi kwa kutumia mifumo hii ya TEHAMA. Na katika kipindi hiki, mpenzi mtazamaji, tuna sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya makala ambayo tumekuandalia hapa studio, lakini sehemu ya pili ni sehemu ya maswali na majibu, majadiliano mbalimbali ndani ya studio na wageni ambao tumewalika mahali hapa. Mtangazaji wako ni mimi Coleta Raymond, lakini kama ilivyo kawaida yangu ndani ya studio nina wageni kutoka Jeshi la Polisi Tanzania. Ninaye ASP Advera Bulimba ambaye ni afisa mnadhimu wa polisi mkoa wa Mwanza, lakini pia ameongozana na SSP Mayala To, yeye yuko ofisi ya TEHAMA. Karibuni. Kabla tujaendelea, tupate tangazo.
He? Tunatakiwa tukacheki afya zetu tena bure.
Ndugu yangu, yani mimi nashindwa kuelewa kabisa, kwa sababu unaweza ukaenda huku ukapewa taarifa tofauti, unaelewa? Alafu na
Bwana, nimechaguliwa kupata mkopo kujiunga na elimu ya juu.
Na mimi nimetumia meseji hiyo hiyo.
Wow, wife, bei petroli imeshuka.
Eh? Ha, na mimi umenitumia meseji hiyo hiyo.
Kwa kutumia simu za mkononi, unaweza kutuma ujumbe kuhusu huduma mbalimbali za taasisi yako kwa wananchi wengi popote walipo nchini kwa wakati mmoja na kwa gharama nafuu. Jisajili kupitia Gov SMS ya Wakala ya Serikali Mtandao ili uunganishwe kwenye mfumo wa huduma ya ujumbe mfupi wa maandishi kwa simu za mkononi.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Baada ya kupata ujumbe mfupi, mpenzi mtazamaji, nataka tu nikujuze katika mfululizo wa vipindi hivi vya Serikali Mtandao utakwenda kuona na kusikia ni kwa namna gani taasisi na wananchi wanaelewa dhana nzima ya Serikali Mtandao na uwepo wake hapa Tanzania. Vipi umeisaidiaje taasisi hizo katika utendaji kazi? Lakini pia tutaangalia ni kwa namna gani wewe mwananchi wa kawaida unaneemeka kupitia hii Serikali Mtandao. Moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, ni kupeleke kwenye makala ambayo tumekuandalia hapa studio. Na katika makala yetu ya leo tutaangalia ni jinsi gani TEHAMA ilivyoboresha utendaji kazi katika Jeshi la Polisi. Tutaangalia ni kwa namna gani ili Jeshi la Polisi linawagusaje wananchi kupitia hiyo mifumo ya TEHAMA. Na kama una maswali yoyote, mpenzi mtazamaji, unaweza kutuma maswali yako kupitia barua pepe yetu ya egovtz@ega.go.tz, lakini pia unaweza kutuma ujumbe mfupi kupitia simu yako ya mkononi kwa namba 0744800295. Karibu uangalie makala.
E-government, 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 serikali mtandao.
Jeshi la Polisi Tanzania ni taasisi ya serikali iliyoko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ambayo ina dhima ya kulinda usalama wa raia na mali zao, ikiwa ni pamoja na kusimamia utekelezaji wa sheria, kuzuia na kudhibiti uhalifu, kuwakamata watuhumiwa na kudumisha amani katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sheria ya uanzishwaji wa Jeshi la Polisi na polisi wasaidizi kifungu namba 5 kinasema Jeshi la Polisi litakuwa na kazi ya kuzuia, kubaini, kupeleleza makosa ya jinai, pia kuwakamata wahalifu na kuwapeleka katika vyombo vya sheria. Lakini pia katika kuhakikisha kwamba inafanya kazi hizo ni pamoja na kusimamia sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa kisheria pamoja na zile za makosa ya usalama barabarani.
Majukumu ya kikosi cha usalama barabarani ni kusimamia swala zima la usalama barabarani na hasa kuhakikisha kwamba barabara zetu zinaendelea kuwa salama, watu wanaposafiri kwenda mahali popote wanafika salama. Lakini kingine ni kusimamia sheria. Sisi wajibu wetu mkubwa ni kusimamia sheria mama hasa ya usalama barabarani sura ya 168 kama ilivyorekebishwa ilivyopitiwa mwaka 2002. Lakini pamoja na sheria zingine zote ambazo zinahusiana na usalama barabarani, kwa maana ushirikiano wa wadau wote katika kukabiliana na ajali za barabarani. Kwa hiyo sisi kama kikosi cha usalama barabarani tunahusika moja kwa moja katika kushughulikia.
Katika kutekeleza jitihada za Serikali Mtandao hapa nchini, Jeshi la Polisi Tanzania limesimika mifumo mbalimbali ambayo imerahisisha utendaji wa kazi wa Jeshi la Polisi pamoja na wananchi kupata huduma kwa uharaka zaidi.
Kwanza nishukuru wakala wa mtandao serikalini kwa kufanya kazi na Jeshi la Polisi. Kutokana na ushirikiano uliopo, tumeweza kufanikiwa kufunga mkongo wa taifa nchi nzima kwenye vituo vya polisi. Yaani tumefunga kwenye makao makuu ya polisi, makao makuu ya mikoa, na pia tumefunga kwenye wilaya mpaka vituo vya polisi vidogo. Lakini hatukuishia hapo. Pia tumeweza kuanzisha mifumo mbalimbali ya utekelezaji wa kazi za polisi. Ukiangalia hiyo mifumo imeongeza ufanisi wa kazi zetu za polisi. Tumeweza kutekeleza miongozo mbalimbali inayotolewa na serikali kutokana walivyopanga au walivyoweka mikakati wakala wa serikali mtandaoni, yani e-government. Kwa hiyo sisi tumefanya hivyo na tutaendelea kufanya hivyo, kwa maana inatusaidia sana katika utendaji wa kazi za polisi.
Huwa tunaangalia ndani ya jeshi lenyewe wapi pangehitaji kufanyiwa mfumo au pengine ungerahisisha utekelezaji. Tunaweza tukaangalia kama sisi kama watendaji, lakini pia tunaweza kukaletewa mahitaji na kitengo husika. Inaweza kuwa traffic, inaweza kuwa CID, inaweza kuwa Samuel General Duty, au ni mkoa, au ni kitengo chote ujenzi na vitengo vingine boharia kuu na vitengo vinavyofanana na hivyo. Unapoleta yale mahitaji tunayaangalia the way wanavyofanya manually, kwa tunabuni ambacho ingeweza kufanyika electronically. Wakati mwingine tunaweza tukaangalia wananchi wenyewe, utendaji jeshi la polisi, je, kipi ingefanyika ili wananchi waweze kuwa karibu zaidi na jeshi la polisi, tuweze kuwarahisishia huduma zao, kupunguza gharama kubwa ya utendaji wa kila siku. Kwa mfano, fikiria fomu kama ya kuombea bunduki, inaitwa form N, mpaka mtu kituo cha polisi akaitafute pale ndio akaijaze. Kumbe angeweza akaingia kwenye mtandao wa jeshi la polisi, then he print that form, alafu akajaza. Ajira, mpaka mtu ajue kwamba sasa jeshi la polisi na ajiri ni shida. Lakini kama tutakuwa na mfumo wa kumtangazia sasa kwamba kuna ajira zinapatikana jeshi la polisi na qualifications za kupata ajira hiyo ni A, B, C, D. Then baada ya kutafuta kukaa muda kusikiza taarifa habari watatangaza lini, ye day to day angeweza kawa anafungua tu mtandao akasoma akajua kuna hiki na hiki na hiki inaendelea.
Mfumo wa TEHAMA ambao tunautumia sana katika mambo yetu ya usalama barabarani au kutimiza majukumu ya usalama barabarani, huko mfumo maarufu ambao tuliuanzisha mwaka 2015, tunauita Traffic Management System, ambao mfumo huu haswa unahusu utozaji wa tozo la papo kwa hapo kwa njia ya elektroniki. Na mfumo huu ukiangalia uko kwa mujibu wa sheria kifungu cha 95 cha sheria ya usalama barabarani sura ya 168 kama ilivyopitiwa mwaka 2002.
Mfumo huu ulifunguliwa kureplace mfumo wa manual ambao ulikuwepo wa kawaida. Zamani kuna vitabu vya notification, na kama tuna kosa la kukimbia au kama kosa una leseni au una hiki gari haijalipiwa, basi ulikuwa unakatiwa receipt ya kwenye karatasi inaitwa notification, then baadaye ukalipe, then baadaye utafutwe, utakapoweza kupatikana upewe ERV ile ya malipo uliolipa, bado ije iende tena TRA. Kulikuwa na usumbufu mkubwa sana. Kwa mfumo huu ulibuniwa kuweza kupunguza changamoto zote hizo. Maana ndani ya mfumo huu wa TMS hata traffic anapokuwa barabarani hana haja hata kuangalia umebandika nini kwenye gari lako. Anaweza automatic akaona kule TRA unadaiwa au hudaiwi, leseni yako ime expire au haija expire, gari hilo je, wewe ndio mmiliki wa kwanza au ni mmiliki wa tatu au mmiliki wa nne. Kwa imerahisisha kwa kiwango kikubwa sana kuondoa bugu ambazo zilikuwa zinatokea. Mtu hana haja kwenda kutafuta hela ndio aje akalipe benki au akalipe polisi. Ni swala la mtu kutembea ukiwa na kifurushi, ukiwa na hela kwenye Tigo Pesa yako, M-Pesa yako, Airtel Money yako. Kama una pesa maana utapata usumbufu wote, unalipa pale pale uliposimama, unamaliza, basi shughuli inakuwa imeisha. Kwa hiyo mfumo huu kwa kifupi tu umeondoa kero kubwa sana ambayo ilikuwa kwenye mji mkubwa kama huu, na tunategemea pia mfumo huu, ni maoni yetu kwamba utaenda nchi nzima, lakini utaenda awamu kwa awamu.
Lakini pia tunayo mifumo ya watumishi wetu, Human Resource Management Systems. Hii inatusaidia sisi kuwatambua watumishi wetu kutokana na idara zilizopo, na hii itatusaidia hata kuwa na mipango, yani HR planning kwa ajili ya watumishi, wabaki wangapi, retention system, waliopo. Kwa hiyo mifumo inatusaidia sana.
Tunayo mfumo wa call center ambapo ni mfumo ambao wananchi wanatoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Unapopata uhalifu unapiga hizo namba 112 na 11 Kwa wako watu wako pale masaa 24 wakisikia taarifa mbalimbali, na umeturahisishia. Unaweza kuona namna ambavyo sasa hivi watu wanakuwa arrested kwa wakati. Sio zamani unakuta tukio limetoka leo, mtu anakaa siku 3, 4, 5 hajakamatwa. Mnapoona crime inashuka mkoa wa Dar es Salaam, mnapoona watuhumiwa wanashuka kwa wakati mkoa wa Dar es Salaam, ile call center imesaidia kwa kiwango kikubwa sana.
Kwa maana hiyo, kupitia TEHAMA sasa tumeweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa katika mawasiliano au mahusiano na jamii. Kwa hiyo TEHAMA imeturahisishia sana kuweza kuwasiliana na wananchi popote mpaka vijijini, kujua kwamba leo kijiji fulani labda mkoani Geita wana shida gani. Mwananchi anaweza akapiga simu hapa tulipo makao makuu kutuambia kwamba Geita kuna tatizo gani la kiuhalifu, na sisi tukiwa hapa hapa tukaweza kuelekeza, kutoa maelekezo kwa RPC ambaye yuko Geita kuweza kufika eneo la tukio kwa haraka.
Polisi huduma dharura, unaongea na Polisi Constable Baraka. Unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi? Edward Martin toka Kinondoni. Una taarifa gani Edward?
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba TEHAMA inarahisisha mawasiliano na wananchi, mawasiliano na jamii katika kutatua kero za uhalifu ambazo zinakuwa wanakabiliana nazo. Kwa kuanzia tumeanza kwamba hapa Dar es Salaam wananchi akiwa Magomeni kuna tukio la uhalifu, mwananchi anapiga simu pale, ndani ya muda mfupi sisi tunamwangalia kupitia hiyo TEHAMA sasa, kupitia ile mitambo iliyoko pale tunaangalia, tuna zoom, tunaona kwamba ni eneo gani specific ambako anasema kwamba Magomeni eneo gani. Tunaweza tukaangalia kwenye TV pale tukajua ni eneo gani. Kwa hiyo tunaelekeza OCD wa mahali pale kwamba fika eneo fulani kuna uhalifu wa aina fulani. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi wananchi wanaweza kuona gari la polisi linaingia pale na wahalifu wanakamatwa.
Kimbunga 60 Bravo, unaitwa na control 1.
Aroja control ni maelekezo kwangu tafadhali.
Location.
Aroja, location yangu ni deka 11, deka 11 kwa maelekezo ya pande Kimbunga 47. Maelekezo.
Sahi. Hapa hata kwangu nakuona uko deka 11. Basi maiki pale Coco Beach kuna moja kufuatilia over.
Tuna mfumo wa kuchakata taarifa za uhalifu ambayo inaitwa Crime Statistics Management Information System. Na hii inatusaidia sisi kupata taarifa ya mwaka ya uhalifu nchini, kupata kujua mwenendo na tabia ya uhalifu nchini. Na tukifanya hivyo ni rahisi sasa kuchukua hatua na kuweka mikakati ni namna gani ya kushughulikia uhalifu. Kwa maana hizo taarifa zitakuwa zimechakatwa, itaonekana wazi kwamba ni mkoa gani una matatizo fulani. Pia itatusaidia sisi kujua kwamba waathirika wa uhalifu wa aina fulani ni watu wa jinsia fulani, wa umri fulani. Yaani tutakuwa tumepata tuseme zile profiles za waathirika, tutakuwa tumepata profile za watuhumiwa. Kwa hiyo italisaidia jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi kuweza kuwabaini na kuwakamata wanaohusika. Na pia itatusaidia sisi kuwalinda wale waathirika wa uhalifu. Kwa hiyo hii mfumo unasaidia sana. Alafu huu mfumo unaonyesha picha, tunasema crime picture ya hali ilivyo kwenye eneo moja hadi jingine. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi sasa kushirikiana na wadau mbalimbali kutatua tatizo ambalo linatokea kwenye maeneo husika.
Jeshi la Polisi Tanzania katika kuhakikisha inadhibiti ajali zinazotokea barabarani kupitia kikosi cha usalama barabarani imeanzisha mfumo wa ukusanyaji wa taarifa za ajali.
Kikosi cha usalama barabarani kinao mfumo ambao na wenyewe ni web based ambao unakusanya taarifa za ajali. Mradi huu unafadhiliwa na Benki ya Dunia kupitia Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Mradi huu unaitwa Road Accident Information System, RISE, ambao kwa kutumia tablets au kompyuta askari ambao wako kwenye tukio pale pale anaweza kuingiza taarifa na akazituma, zinaingia kwenye mfumo na sisi tunaziona pale pale.
Kuna fomu maalum hii. Fomu hii inaitwa Road Accident Form, ambayo kwenye tukio la ajali askari anakwenda kwenye tukio la ajali akiwa na hii fomu. Kwa hiyo kuna baadhi ya details ambazo atazijaza pale kwenye tukio, alafu baadaye kwa sababu kuna details za kadi ya gari kwa mfano, bima hizi, baada ya kurudi kituoni ndio hizo details anazipata. Akishazipata hizi details anazijaza. Akishazijaza basi Anakuja moja kwa moja kuingiza kwenye mfumo. Akishaingiza kwenye mfumo, basi ndio tunapata taarifa kamili ambazo tunazihitaji kwa ajili ya kumbukumbu zetu za ajali.
Kwa hiyo ni mfumo ambao unatusaidia kukusanya taarifa kwa haraka zaidi kuliko zamani. Tumeanza hivi karibuni, tulianza kwa majaribio kwa mikoa 8 na sasa hivi tumeweza kusambaza mikoa yote Tanzania na wameanza kuingiza hiyo taarifa. Kwa hiyo mwisho wa siku mfumo huu utatusaidia hata kujua ni maeneo gani ambapo ajali zinatokea sana, kwa maana black kilometer au black points, yani maeneo ambayo ajali zinatokea sana, na hii itatusaidia sisi kupanga mikakati sasa ya kudhibiti ajali katika maeneo hayo kutokana na mfumo huu ambapo.
Pia tunayo tovuti ya polisi inaitwa policeforce.go.tz ambao ni mfumo ambao ni wananchi wanaweza kaingia ndani ya mfumo huo na akaona jeshi linafanya nini, kumetokea nini, mabadiliko gani yapo. Kuna linki mbalimbali za mifumo mingine ya jamii, Twitter na Facebook inakuonyesha unataka kuona kuwasiliana na polisi nenda hapa. Kwa mfumo huu nao umekuwa ukitumiwa na wananchi kwa kiwango kikubwa. Pia tunayo barua pepe tulifungua kwenye extension ya Jeshi la Polisi ambayo inakuwa ni @tpf.go.tz, ambapo napo tumehamasisha hasa walaji wa ndani ambao ni polisi kutumia extension ile ya email, na pia wananchi nao tunashauri watumie mfumo huu kwa sababu taarifa zinazopitia pale zinakuwa ni salama zaidi. Tusingeweza kuwasiliana RPC anawasiliana na IGP kwa kutumia email ambazo ni public kama gmail, yahoo.com, zingine kama hizo, kwa sababu sisi tunaamini kwamba watu wengi wanaingia mle ndani. Lakini kama ukiwa na extension yako mwenyewe ni rahisi kuweza kuweka security kubwa zaidi. Tunasema Gmail, Yahoo na zinginezo, hatujui mtengenezaji nani, hatujui je password ambazo tunaingiza je nani anaziona. Kwa tulitengeneza mfumo wetu wenyewe wa barua pepe ambayo codes za security tumeseti kule sisi wenyewe.
Uwepo wa mifumo hii ya TEHAMA katika Jeshi la Polisi umekuwa na manufaa makubwa sana, si kwa watendaji wa Jeshi la Polisi tu, bali hata kwa wananchi kwa ujumla.
Manufaa ni mengi sana. Chukua tu mfano rahisi tu. Zamani ilikuwa ukitaka kupiga simu lazima uende posta, upige simu, ndugu yako atafutwe saa 7 kutoka kwenye kituo cha posta then uongee naye. Lakini mifumo hii imerahisisha hizo kuta nyingi sasa zimeondolewa. Taarifa zinapatikana kwa haraka, patikana kwa watu wengi kwa muda ule ule. Hatuna tena makaratasi mengi kama zamani, mpaka ununue marimu rimu 20, rimu 30 kufanya kazi ambayo ingeweza kufanyika kwa kuandika tu message kila mtu akapata.
Kumekuwa na urahisi wa kufika kwenye tukio na kuweza kuzuia hata uhalifu unaotokea mara kwa mara.
Mfumo huu wa TMS au wa tozo la papo hapo kwa njia ya elektroniki, kimsingi kwanza tumeanza kwa majaribio katika jiji hili la Dar es Salaam. Tulianza tarehe 7 mwezi wa 12, tukianza na mkoa wa kipolisi wa Kinondoni hiyo tarehe 7, lakini baadaye tulikwenda mkoa wa kipolisi wa Temeke ambao tulianza tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2016. Alafu tarehe 18 tukamalizia na hapa Ilala. Kwa hiyo kwa mkoa mzima kwa ujumla tukawa tumeanza matumizi ya ulipaji wa faini kwa njia ya elektroniki. Kwanza umerahisisha hata utendaji wetu wa Jeshi la Polisi katika kuhakikisha kwamba tunakusanya tozo kwa njia ya elektroniki, na hii imepelekea kwamba kupata faida kubwa sana. Lakini vile vile umeweza kusaidia kuondoa hofu ya wananchi kutopata zile risiti. Maana mtu akiandikiwa apate risiti ilikuwa ni tatizo sana. Lakini kitu kingine ambacho kimetoa faida ni jinsi wananchi walivyopokea. Wamefurahia sana kwa sababu ni mfumo ambao unampa mtu kulipa faini ndani ya siku 7. Kwa hiyo hata kama mtu atakuwa na hana fedha, kwa hiyo itamsaidia kulipa baadaye ndani ya siku 7. Ingawa kadi anapochelewa kulipa basi kunakuwa kuna faini inaongezeka ile ambayo amelipa. Imeondoa tatizo ambalo lilikuweko, imepunguza kwa kiasi kubwa malalamiko ya vitendo vya rushwa, kwa sababu ujazaji wake ni rahisi na hakuna majadiliano kati ya dereva na askari anapoonekana kosa na kumwandikia.
Na pia inasaidia kupata taarifa zile kwa haraka. Kwamba leo wameshakamatwa makosa barabarani mangapi? Hatukwenda ofisini utaambiwa kwamba toka asubuhi mpaka sasa hivi tayari makosa yamefikia labda 200, 300, 1000. Lakini zamani mpaka watu wakusanye notification zile book, zile vitabu vya notification waanze kuandaa, hii ilikuwa 30,000, ilikuwa 60,000, ilikuwa ngapi? Ilikuwa kwanza ni time consuming. Lakini pia tukumbuke kwamba kutunza kumbukumbu za kielektroniki tofauti na kutunza kumbukumbu za karatasi.
Kupitia mfumo wa tozo la papo kwa papo kwa njia ya kielektroniki. Ni mfumo unaotumiwa na kikosi cha usalama barabarani ambao umekuwa kwa manufaa makubwa sana, ikiwa ni pamoja na kuondoa mianya ya rushwa kati ya dereva na polisi wa usalama barabarani, pamoja na kudhibiti mwendo kasi kwa madereva wasio na nidhamu barabarani na kudhibiti ajali za barabarani.
Kwa hapo utakuwa utembee 50, lakini ili kamera yetu kukamate tukakuwekea excess 15 Ili kukamate.
Ili nikamate.
Sasa hata hizo umezidi.
Kwa mtu ambaye labda umeenda spidi zaidi ya ambayo imewekwa, ina maana ni umefanya makosa na unaweza ukahatarisha usalama.
Ndio.
Unaona bwana, ama wa gari ama wa watu ama waenda kwa miguu.
Faini yetu tutakuandikia faini ya shilingi 30,000 au tutakuandalia mashtaka uende mahakamani.
Utalipa faini.
Utalipa faini. Naomba kwanza nikuonyeshe mwendo kasi ambao umeenda kwenye kibao ambacho kimeandikwa 50 uende, lakini wewe umekwenda ngapi?
66.
Tamka kwa nguvu wa kuangalia huku.
66.
Wananchi wa kuangalia mnavyoendesha magari yenu wakati mmepakia na abiria. Umeenda ngapi?
66.
66. Kwenye kibao ambacho kimekuambia uende ngapi? 50. Unajua kama mwendo kasi unaua?
Ndio kaka.
Ni kisababishi kizuri kinachosababisha ajali na zinazopelekea vifo na majeruhi.
Kweli. Ndio kaka.
Kwa nini umeenda mwendo kasi? Kwa sababu umekiuka sheria za usalama barabarani zinazokutaka uzifuate na kutii sheria bila shuruti, bila kushurutishwa.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Tutakuandikia notification ulipe fine ya shilingi 30,000 kwa kosa la mwendo kasi.
Nakubali afande.
Nini wito wako kwa madereva wengine ambao wanapita?
Basi nitabidi tunaambia tu makini tu na spidi zetu tunazotembelea hizi.
Wewe unaona ni sahihi kufanya makosa kama hayo?
Si sahihi.
Si sahihi.
Si sahihi.
Tunakuomba uwe mwangalifu.
Kwa kweli hapo nilipopita kibao kipo na nimekiona baada ya kuonyeshwa, lakini mimi sikukiona. Ni kweli nimezidi spidi, badala ya kwenda 50 nimezidi spidi 15, yani 65. Madereva wengine na washauri wawe makini, hasa tunapoendesha humu mjini. Kuna watu wanatembea kwa mguu, kuna watu wanaendesha baiskeli, bodaboda. Kwa hiyo kwa humu mjini, na sio Dar es Salaam hii tu, hata mikoani wawe makini.
Habari yako dereva, tumekukamata gari yako kwa sababu inadaiwa ulishawahi kuandikiwa faini ya serikali, lakini mpaka sasa hivi ina maana ulipewa zile siku 7 zimeshapita. Kwa hiyo tumekukamata ili uweze kujua deni lako ni shilingi ngapi. Nasubiri risiti iweze kutoka ili uweze kujua deni lako. Una makosa mawili. Kosa la kwanza uliandikiwa Tabata tarehe 3 mwezi wa pili 2017. Kosa la pili uliandikiwa Buguruni tarehe 9 mwezi wa pili. Kosa la Tabata uliandikiwa shilingi 30,000, lakini kwa sababu umechelewa kulipa ndani ya muda, mpaka sasa hivi faini yako imeshafika shilingi 54,400. Na kosa la pili la Buguruni uliandikiwa shilingi 30,000, mpaka sasa hivi nalo limeshafika shilingi 48,750. Kwa hiyo tutakupatia hii risiti, unaweza kulipa kwa kutumia Max Malipo, Tigo Pesa, M-Pesa, Ezy Pesa au Airtel Money.
Unalipa hapa hapa au unaenda kwenye vibanda vya Max Malipo?
Itakuwa ni uchaguzi wako, ila gari tutaendelea kulishikilia hapa hapa kwa sababu haujalipa ndani ya muda.
Kwa hapa nyewe huduma hiyo si mnayo?
Hapa hapa huduma tunayo mtu wa Max Malipo hapa. Kwa hiyo unaweza ukalipa kwa kutumia Max Malipo. Baada hapo tutakagua kwenye mashine yetu, kama umeshalipa utaendelea na safari yako.
Kwa kweli utaratibu ni mzuri, kwanza imerahisisha kwa masuala yani ya kwenda kwenye Max Malipo, kupanga foleni, unachukua muda mrefu, lakini hapa ni papo kwa papo tu unalipa alafu unaondoka.
Kwanza kabisa niwaambie wananchi kwamba kwa kutumia hii mifumo itawarahisishia wananchi, kwa maana hati nyingi za polisi zitakuwa ziko kwenye mtandao. Kwa hiyo itakuwa ni swala tu la click na kupata hizo taarifa. Kwa hiyo itapunguza yale malalamiko ya kwamba tumekwenda kituoni hatujapata taarifa hii. Taarifa zitakuwa zimewekwa wazi. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe ambaye ana uwezo wa kutumia kwenye mtandao. Atapata taarifa za polisi, atapata fomu za polisi, atajaza na itakuwa ni rahisi. Lakini kwa kufanya hivyo kutakuwa kumepunguzia serikali na jeshi la polisi gharama ya uchapishaji, wino, muda, na wakati wote sio mtu atakuwa kwenye dawati akiwahudumia wananchi. Kwa hiyo hata ile tatizo ya kusema sijui huduma kwa mteja, polisi kuna nini. Hapana, huduma kwa mteja itakuwa ni wewe mwenyewe na mtandao.
Licha ya mafanikio yaliyopatikana katika jeshi la polisi kupitia mifumo ya TEHAMA, lakini kumekuwa na changamoto mbalimbali.
Changamoto zipo ambazo kwa mfano, si wananchi wote wanaweza kutumia kompyuta. Hata hii simu ambayo ni Android si wote wanaweza kutumia, wengine wana simu za tochi. Kwa hiyo bado kwamba mifumo ipo, lakini bado uelimishaji unatakiwa uende juu sana. Lakini pia kuna gharama za uendeshaji mifumo hiyo. Mfumo unapoendeshwa, unapofungua website au unapofungua mfumo wa notification Dar es Salaam, ni gharama kubwa kidogo. Kwa sababu kile kidugosha tu ambacho anakatia yule traffic barabarani, gharama yake ni kubwa sana. Japokuwa inarahisisha kwa sababu inatumika kwa muda mrefu, lakini pia mafunzo ni gharama pia kuwafundisha watu.
Kwa kweli tuna ushirikiano mkubwa sana na e-government kwa kuwa ni wakala wa serikali, na sisi jeshi la polisi tuna wadau wa serikali na wasio serikalini, na tumeshirikiana nao kufunga mifumo karibu yote. Tunaweza kusema kwamba wao ndio leading agent wa swala hili. Sisi mara kwa mara tunapotaka kufanya kazi yoyote inayohusiana na mtandao lazima tuwasiliane nao.
Kila mfumo tumekuwa tukiomba kabla ya kuanza, tumekuwa tumewasiliana na eGA kutushauri mfumo huu sawa, sio sawa, kuna kitu cha kuongeza, kupunguza, wamekuwa wakitusaidia. Na hata baadhi ya vifaa vya mfumo wamekuwa wakitusaidia kuviweka kwao pale kwa ajili ya kurahisisha utendaji kazi wake. Na hata mfumo ambao unaendelea, tumekuwa kila siku tunapopata challenge yote pale tunawasiliana kutushauri nini cha kufanya, na maelekezo yake mengi tumeyafanyia kazi.
Wategemee makubwa sana katika kipindi hiki ambacho tumeanza mwaka 2017. Tunayo mikakati mingi ambayo tunaendeleza, lakini lipo suala la usimamizi wa sheria, tutalitilia nguvu sana katika kipindi hiki. Na niseme wazi, tutaendelea kuwa wakali sana katika eneo hili la usimamizi wa sheria. Mambo ya kusamehe samehe kwa kweli yamepitwa na wakati. Hatuna budi kwa kweli kuhakikisha kwamba tunaheshimu sheria za usalama barabarani kwa nguvu zote.
Kazi tu itaendelea kuwa kazi tu, wataendelea kuona mabadiliko kila kunako kucha. Mfano mrahisi, TMS ina operate Dar es Salaam hapa, hiyo traffic notification hiyo. Tunategemea kwa miaka michache inayofuata hapa mbele, nchi yote nzima wataona ikioperate kwenye TMS. Na mifumo mingi ya utendaji ya jeshi la polisi itabadilika. Tunategemea hata vituo vya polisi kuwa na mitandao ya kuona kinachoendelea, kuwa na record ya kila anayefika kituo cha polisi, kuwa na database yake, tofauti na ilivyo sasa. Kwa hiyo tunategemea kadri tunavyokwenda tutafika mahali vitu vyote vifanyike kwenye mtandao. Tunayo tovuti ya polisi www.policeforce.go.tz. Wananchi waweke maoni yao pale. Wanataka kuona nini? Wanataka nini kiwepo kwenye mfumo? Sisi hatuwezi kujua, pengine wanahitaji au wanataka mfumo upi mpya ambao pengine wanaonekana kwamba kwao ni wa faida kuliko ilivyo sasa. Sisi tuko tayari kufanya kwa niaba yao.
Mimi kwanza nishukuru kwa sababu wananchi wana mwitikio mkubwa wa kutumia hiki kituo. Namba ya uhalifu imeshuka sana, wahalifu wamekamatwa na yale maeneo mpaka sasa hivi yako vizuri. Lakini lingine, wananchi waone sasa kwamba hiki kituo ni kwa ajili ya kuwahudumia wao.
Nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi kwa ujumla waliunge mkono jeshi la polisi katika vita hii ambayo tunakabiliana ya kupambana ajali za barabarani, kwa sababu nasema ajali za barabarani Tanzania kuzimaliza inawezekana kabisa, lakini ni muhimu sana wananchi tukashirikiana kwa pamoja, tukawa nguvu moja, na watuunge mkono wakati wote katika kutoa taarifa pale ambapo wataona dereva anakiuka sheria, watuambie na sisi tuweze kuchukua hatua mara moja. Swala hili la usalama barabarani ni jukumu letu sote. Wadau wajitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunashirikiana katika kudhibiti ajali hizi za barabarani.
Swala la teknolojia huwezi kukwepa. Wananchi wategemee ufanisi mkubwa wa kazi za kipolisi kwa kutumia mitandao. Hata ukiangalia sasa hivi vyombo vya habari vinapata taarifa zetu sisi kwa kutumia mitandao, na pia tunapata taarifa nyingi kwa kupitia mitandao. Kwa hiyo wananchi wasisite kutumia email zetu, barua pepe zetu, wasisite kutumia tovuti zetu, wasisite kutumia traffic management system. Wasione ni kitu kipya, hawana jinsi ya kukikwepa. Kwa hiyo lakini kwa kutumia hii mitandao tunaamini kazi zetu zitakuwa bora, huduma kwa mteja itakuwa bora, itakuwa ni ya haraka na yenye ufanisi mkubwa.
E-government, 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 serikali mtandao.
Haya Mpenzi mtazamaji, umeiangalia makala mwenyewe kutoka Jeshi la Polisi Tanzania, lakini pia umewaangalia na umewasikia ni jinsi gani wanavyoweza kutumia mifumo katika kurahisisha utendaji kazi katika shughuli zao za kila siku. Si hayo tu mpenzi mtazamaji, bado kuna mengi ambayo unapaswa kuyajua kupitia kipindi hiki cha Serikali Mtandao. Nikusii tu usikae mbali na luninga yako ili uweze kufaidika mengine yatokanayo ndani ya studio hii, nikiwa na wageni hawa wawili ambao tumewalika ndani ya studio. Sasa nije moja kwa moja kwenu. Tumeangalia mifumo ilivyoweza kufanya kazi, tumeangalia ni jinsi gani mnavyotumia mifumo pia kuweza kuhudumia wananchi wa Tanzania. Mimi bado nina swali ambalo pia linaweza likamfaidisha mtazamaji anayeangalia hiki kipindi. Swali langu ni kwamba nataka nifahamu kuna faida zipi tangu mwanze kutumia hii mifumo, na je, kuna mabadiliko yote ukilinganisha ile hali ilivyokuwa mwanzo na sasa? Labda nianze na Bwana Towo, karibu.
Hapa pengine tuongelee mfumo mdogo tu ambao tumezungumzia wa TMS hapa, ambao kila mwananchi ameuangalia hapo akiwa anaonyeshwa. Fikiri kwamba kuna vitabu tunaviita notification ambao inatakiwa viprintiwe na mchapishaji wa serikali, viende hazina, vije polisi, polisi wasambaze mikoani, vikatiwe kwa customer wetu wakosaji barabarani, zirudi kwa wahasibu kule, vihakikiwe, mtu alipo night aje Dar es Salaam, arudi. Fikiri gharama hiyo yote hiyo ambayo inafanya tu na mashine ndogo tu ambayo mtu unakatiwa alafu unalipa tu. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambapo serikali imepunguziwa matumizi kwa kiasi kikubwa kiasi gani.
Sawa sawa.
Chukulia hii, tumesema kuna website ambayo ni ya polisi, tovuti ya polisi ambayo tunatoa taarifa zetu mbalimbali pale. Wananchi wangekuwa wanazipata wapi? Labda wangekuwa wanapiga simu au kuulizia kwa watu au kwa marafiki, lakini unaweza kafungua tu akasoma. Siku hizi watu na simu zetu za mkono, ukasoma kinachoendelea, kama ni kazi ukasoma, kama kuna hiki ukasoma. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, gharama kubwa sana ya wananchi wenyewe na gharama kubwa ya serikali yenyewe imekuwa ndogo sana.
Aha, asante sana. Umeizungumzia tovuti, lakini bado huyu anayetazama sasa hivi kipindi hiki hajajua ni jinsi gani ya kuweza kuingia kwenye hiyo tovuti, labda inatambulika kwa jina gani?
Ni policeforce.go.tz.
Kwa hiyo ni www.policeforce
policeforce.go.tz.
Aha, asante sana.
Kwa kuongezea labda hapo katika website, kwa hiyo tumekuwa tukiweka taarifa mbalimbali, taarifa za kumwezesha mwananchi kujua kwamba ni jambo gani la kiuhalifu linaendelea, kama tahadhari kwa wananchi, kuwapa wananchi taarifa mbalimbali ambazo zinaweza zikawasaidia, kwa mfano kujua labda matangazo mbalimbali, lakini kujua ajira ndani ya Jeshi la Polisi zinatoka lini, zikoje, mwananchi afanyeje, vijana wanao apply wafanye nini. Kwa hiyo unakuta kwamba kupitia hii mifumo ya TEHAMA ndani ya Jeshi la Polisi tumepiga hatua, yani kuna mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika. Lakini labda nizungumzie kuhusu jinsi ilivyorahisisha kwa mwananchi kuweza kutoa taarifa sasa kwa Jeshi la Polisi, taarifa za uhalifu na uhalifu ambao unakuwa umetokea katika maeneo mbalimbali hapa nchini kwetu. Kwa hiyo sasa hivi wananchi kwa kweli wamechangamka, tofauti na pale zamani. Mwananchi sasa hivi anaweza akapiga simu akiwa eneo lolote kumpa taarifa polisi. Namba zetu tumetoa wazi kwamba wananchi wanaweza wakapiga simu muda wote, iwe usiku, iwe mchana, iwe asubuhi, kwamba katika eneo fulani kuna kitu fulani kinafanyika au kuna vikundi vya watu fulani hatuvielewi, vinaingia usiku na kutoka. Kwa hiyo taarifa kama zile zinakuwa zinalisaidia Jeshi la Polisi kuweza kuzuia uhalifu kabla haujatokea. Na hiyo ni kupitia mifumo hii ya TEHAMA.
Aha, labda nirudi kwenye hizo namba ambazo mmeziweka wazi kwa Watanzania kuweza kupiga. Unaweza kuzitaja kwa faida kwa wengine ambao bado hawajazijua?
Namba zetu za makamanda kila mkoa zimebandikwa wazi.
Aha.
Kwa hiyo mwananchi akifika kwenye kituo cha polisi, namba za polisi ziko kuanzia yule RPC ziko zimebandikwa kwenye ubao.
Kwenye ubao.
Na pia tusisahau pia kuna mfumo ambao uko mbioni kutolewa ambao utakuwa ni SMS ambao tuna uwezo wa kurushiwa Tanzania wote at one time. Kama issue tunaweza tukawapa taarifa pap, kwa mfano labda gari limeibiwa. Unaweza ukarusha moja kwa moja kila mwenye simu. Kuna gari imeibiwa namba T hiyo hiyo nyeusi unaoa nani nani. Kwa maana sasa kuna gari hata akiona pita barabarani he has an information kwamba gari ile mbona kama kuna message inasema lile.
Ndio
kwa maana kwa namna moja au nyingine na combat that crime.
Kwa mfano mwananchi ana taarifa yoyote ya uhalifu ama wahalifu, Anaweza akatumia simu namba 111 au 112 ambayo tuna kituo kikubwa tu cha mawasiliano kiko katika kituo kikuu pale cha Polisi Central Dar es Salaam. Kwa hiyo ile namba mwananchi akipiga muda wote inapokelewa na ni masaa 24 ndani ya siku 7. Kwa hiyo ikishapokelewa pale taarifa ya uhalifu inashughulikiwa papo kwa papo, kujua kwamba uhalifu umetokea wapi. Tuna eneo lile mwananchi anakuwa amesema kwamba labda ni Manzese au ni Magomeni eneo fulani. Kwa hiyo sisi polisi tunaangalia kule kwamba kituo gani cha polisi kiko jirani ama ni magari gani yako katika eneo lile ya doria, tunaweza kuwasiliana na wale wenzetu ambao wako doria waweze kufika eneo la tukio kwa haraka.
Kwa hiyo kuna mfumo maalum ambao mnautumia katika kuangalia kwamba leo hii tukio limetokea Makongo, sio? Kwa hiyo mkiangalia kwenye mfumo mnajua kwamba kuna gari lililopo karibu na lile eneo ili muweze kwenda kuweza kusaidia wananchi kwa mahali pale.
Haina kwamba leo hii imetokea mfumo, imetokea tukio. Yule mtu ambaye yuko pale call center anaona eneo lote ambalo tunalifanyia kazi. Anaona barabara, anaona magari mengi tu ambayo yako maeneo husika. Kwa mtu anaporipoti tukio, anachofanya yule officer aliyo kwenye station, anajua tukio limetokea pengine ni Mikocheni. Anaangalia gari lipi liko karibu na Mikocheni, anawapigia nenda sehemu fulani kuna tukio. Kwa hiyo anarahisisha kukamata ule mhalifu haraka au combat that crime kwa wakati.
Aha.
Kwa hiyo badala ya mwananchi kutumia nauli kufika kwenye kituo cha polisi kutoa ripoti ya uhalifu, anaweza akatumia mfumo wa TEHAMA kwa njia ya mawasiliano kwa kutupigia simu na tukafika eneo la tukio kwa haraka.
Sawa sawa. Aha, mpenzi mtazamaji, umeona ni kwa namna gani TEHAMA inavyoweza kurahisisha utoaji wa huduma pia. Hata wewe ukitaka kutoa taarifa yako popote pale ulipo wakati tatizo limetokea, ni kitendo tu cha kuchukua simu yako ya mkononi, unabonyeza hizo namba ambazo wametajiwa hapo na unatoa taarifa yako. Hiyo ni TEHAMA. Na ili jambo ambalo nilikuwa nikilisikia sikia linaitwa tozo kwa hao madereva ambao wanakiuka taratibu za barabarani. Ili mnalizungumziaje, yani ili tuweze kulielewa vizuri zaidi? Karibu.
Labda kuna huu mfumo unaitwa Traffic Management Information System ambao kwa zaidi ya mwaka na zaidi kwa Dar es Salaam hapa, na mfumo ule unapokuwa unafanya makosa barabarani wanakuissue receipt ambayo ni electronic, ndio unaenda kulipa. Ilikuwa wakati unalipa kwa Max Malipo. Lakini pia kumekuwepo changamoto za hapa na pale ambazo zimeshafanywa marekebisho, na watumiaji wengi wa mfumo huo au wanaotumia barabara za Dar es Salaam na Pwani wameshapita Pwani kukuta kuna devices nyingine ambazo zinatumika kukatia receipt. Kwa hiyo zimeondoa ule mkanganyiko uliokuwepo, watu kutokuamini pengine kwamba hela wanazolipa polisi kweli zinaenda kihalali.
Sehemu husika.
Kwa hiyo mfumo huu maanake unapolipa hela wewe, sisi tunakupa ile bili kwamba umekamatwa hujavaa mkanda au unakimbia au unafanya kosa lolote. Tukikuissue ile receipt, ile receipt ni bili ya kwako kufanya nini?
Kwenda kuilipa.
Kulipa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unapolipa zile pesa zako zinapitia mfumo mwingine ambao ni wa serikali, unaitwa Government Payment Gateway. Unapolipa pale, unapolipa ule unaona hela zako zinaingia benki ya serikali na unaletewa taarifa kwamba pesa yako imefika tayari kwenye benki ya serikali mahali pengine salama. Kwa maana yake yule mlipaji pale moyo wake tayari ameshajua pesa yangu nimetuma na imefika salama.
Imefika.
Tofauti na awali mtu analipa na katia notification, anatoa pesa kwa polisi, hata nikatia makaratasi yaamini kwamba zile pesa zimefika.
Weka mfukoni. Zimefika.
Lakini akituma mwenyewe kwenye M-Pesa, kwenye Tigo Pesa au Halomane whatever, na akamrejesho ukaja kwamba pesa zako zimefika hapa salama, na akacheki gari yake kwa mtandao akajua kwamba gari haidaiwi, anajua kweli pesa yangu imekwenda ndivyo ilivyotakiwa kwenda.
Na mwisho wa siku mfumo utakuwa umeenea katika mikoa yote Tanzania.
Aha. Kwa hiyo sasa hivi bado iko kwenye baadhi tu ya mikoa.
Dar es Salaam, Pwani, lakini baadaye utaenea mikoa yote. Kwa hiyo mikoa mingine wanaweza wakaona mbona sisi bado tunaandikiwa, lakini baadaye utasambaa nchi
Tunakatiwa.
Na
nzima.
Na
wala sio kuandikiwa tu mtangazaji. Yaani ule mfumo pamoja kwamba unalipa, pia unakuangalia kwenye tunataka kuweka features pale ambayo muda wote atafanya kazi.
Safi sana.
Ika interact na leseni yako wewe, kama alivyosema Mheshimiwa Rais, itaangalia umekosa kosa hili na marks fulani, itapunguza kwenye leseni yako
Linapunguza nini grade? Ama
point kwenye leseni yako. Kwa baadaye utakuwa unapunguza point kwenye leseni yako. Kwa hiyo kama unaweza kujua kwamba leseni yako sasa imebaki na point ngapi, je, ni za kufutiwa au za kupewa onyo au za kuendelea.
Aha.
Kwa hiyo la kuandika tu. Zamani kama ulivyosema faida, zamani kwa unakatiwa notification hata ukifanya makosa 10 kwa siku, no one knows. Kwa sababu unakatiwa hapo, unakatiwa, unakatiwa hapa. Lakini mfumo unaona kama gari yako leo imekosa mara 3, mara 4, mara 5. Na kosa pengine ni hili ile au ni kosa jingine.
Lingine.
Kwa hiyo rahisi mtu kupata rekodi zako kamili.
Nikukumbushe mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Serikali Mtandao, na leo tuko na Jeshi la Polisi Tanzania. Namba ya kutuma ujumbe mfupi wa maswali yako ni namba 0744800295, na kusisitiza wewe ambaye sasa hivi unaangalia kipindi hiki cha Serikali Mtandao, namba hii jamani sio ya kupiga, namba hii ni ya kutuma tu swali lako. Ukipiga hutoweza kupokelewa, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wako mfupi kupitia barua pepe yetu ya egovtz@ega.go.tz. Kuna maswali ambayo yanaanza kumiminika kutoka kwa watazamaji wetu. Kuna swali kutoka kwa Jackson, huyu ametuma swali lake kutoka Tabora, anasema hivi: vipi mkitambua mmojawapo wa wafanyakazi wa jeshi la polisi amekuwa akishirikiana na wahalifu, nyinyi kama jeshi la polisi mnawachukulia hatua gani? Labda nianze kwako Advera.
Kwanza, kwa maadili ya askari wa jeshi la polisi, hatutegemei kuwa na askari wa aina hiyo.
Sawa sawa.
Yaani huyu askari tumemfunza kuwahudumia wananchi na kuwa askari mzuri ambaye hatatuhumiwa katika uhalifu wa aina yoyote. Lakini vile vile penye wengi pia hapakosekani mtu ambaye anaweza akawa na kasoro.
Sawa sawa.
Mifumo iko wazi, utaratibu uko wazi ndani ya jeshi la polisi kwamba endapo askari amebainika ameenda kinyume sasa na yale maadili yake ambayo tumemtengeneza kuwa askari bora, lakini akakiuka akaenda kinyume, tunamshughulikia bila huruma, ikiwemo kumfukuza kazi, kwa sababu unakuwa hufai tena kuwa askari.
Kuna swali lingine kutoka kwa Zuena, yeye ameuliza kutoka Morogoro, anasema hivi, mfano anapokuwa barabarani akiwa yuko kwenye spidi na traffic amemsimamisha, ametenda kosa la kuendesha kwa mwendo mkubwa kutokana na kulingana na sehemu ambayo haimruhusu kutembea kwa ukasi ule. Anasema unakuta anapewa adhabu pale, sawa, anatozwa fine, anatoa ile pesa, lakini hapewi risiti kwa wakati ule ambao anatoa hiyo pesa. Sasa sijui hili mnalizungumziaje labda?
Labda jaribu kueleza kwa manufaa ya wasikilizaji. Fomu zote ambazo zinatolewa jeshi la polisi ni fomu halali. Kwenye jeshi la polisi pia kuna professions mbalimbali, utaalamu wa namna mbalimbali.
Mbalimbali.
Kuna wahasibu wameajiriwa, kuna vitengo mbalimbali vya polisi, kuna trafiki, kuna CID na wengineo. Kila mtu amefundishwa kwenye eneo husika. Hasa kwenye hii issue ya mtu anasema anakatiwa sipewe receipt. Kwanza anapewa notification, that is a receipt also. Anakatiwa notification, anapewa. Kuna muhasibu ambaye ndio yuko entitled kutoa ERV. Kwa hiyo kimsingi dereva aliyekosa akishapewa notification anatakiwa kwa muhasibu apate ERV baada ya notification ile kufika pale, kwa sababu yale ametoa. Na there is no way return notification inaweza kaletwa kwa IGP haijaandikwa juu kwamba hii notification ililipia kwa ERV ipi. Kwa hiyo mwananchi anaweza kalalamika na fila pengine pesa yake imeliwa, haijaliwa, ina ERV yake ambayo imeendana na namba ya ile notification. Na ndio maana sasa huwezi kuweka wahasibu kila kona, tajiri watu wangapi? Lakini sasa huu mfumo ambao ni wa kielektroniki umekuja kuondoa sasa haya malalamiko na mapungufu hayo, kwamba sisi tunakuissue bili ambayo sheria inasema siku 7 ulipe.
Ya wananchi.
Ikizidi siku 7 mashine au system au mtandao utazidi kukuongezea charges mbalimbali kwa kuchelewa kwako, na utalipa mwenyewe kwa kutumia simu yako mkononi.
Haipiti mikononi tena kwa mtu.
Haipiti kwa mtu. Wewe unaweka salio lako, unahamisha, unapewa kwenye akaunti ya serikali, utaletewa ujumbe kwamba hela yako imefika. Kwa hakuna tena lalamiko ambayo tunategemea kutokea kwa namna hiyo. Na mfumo huu wa kulipa kwa njia ya elektroniki, si ajabu mwaka huu ukifika mwisho pengine tumeshaenea pengine kila mkoa.
Aha.
Kama mambo yatakuwa kama tulivyoyaweka sawa sawa, kila mahali patakuwa na hizi mashine.
Kwa faida tu ya Zuena ni kwamba hii huduma sasa hivi ya kutumia mashine za kielektroniki ipo tu baadhi ya mikoa, bado hamjaifikia mikoa yote ya Tanzania, ila ndo mko kwenye jitihada za kuweza kufikia kwenye mikoa mingine.
Hapo kwa manufaa yako mtangazaji na kwa manufaa ya umma. Mfumo unapotengenezwa hautengenezwi na kumwagwa hewani hivi. Lazima mfumo ufanyiwe majaribio.
Sawa sawa.
Unafanya kazi, unaweza pilot project. Umefanyiwa hapa mwaka mmoja na zaidi. Umefanyiwa Pwani hapa sasa hivi ni miezi kadhaa.
Tumesha justify kwamba mfumo huu sasa uko sahihi. Kwa hiyo ukipeleka Mtwara na Manyere wapi, Lindi, utakuwa uko sahihi. Kwa sababu tumeshajiridhisha kwamba kweli mtu akilipa pesa inakwenda sawa sawa. Kabla ya kuenea kwenye nchi yote. Ungeweza ukaanzisha mfumo alafu ukaupeleka mikoa yote ya Tanzania, alafu uka prove failure. What to do na mashine umeshanunua. Ni kama chai unaonja kwanza, sukari kama haijakolewa unafanya nini? Unaongeza.
Unaongeza. Karibu Advera kama una lolote.
Mimi nashukuru kwamba labda ni kwa manufaa ya wananchi kwamba pia Jeshi la Polisi tumekuwa na mpango kamili ambao tumeendelea kuishirikisha jamii katika swala zima la ulinzi na usalama wa mali na watu.
Na watu.
Na katika mafanikio ambayo unayaona kwamba Jeshi la Polisi tumekuwa tukifanikiwa katika kudhibiti masuala ya uhalifu ni kwa sababu ya taarifa tunazozipata kutoka kwa wananchi, kama tulivyokwisha kusema kwamba TEHAMA imerahisisha wananchi kuweza kutoa taarifa kwa urahisi ndani ya Jeshi la Polisi. Lakini hatujaishia hapo. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwashirikisha wananchi kujua mbinu mbalimbali ambazo pamoja na kutoa taarifa, lakini mwananchi tunamfundisha mbinu mbalimbali ya namna ya kuendelea kujilinda maisha yake, lakini pia ni kwa namna gani anaweza akaweka mali zake kuwa salama. Tumekuwa tukiwahimiza kwamba ni vizuri wakafunga sasa mitambo maalum ya kufuatilia mienendo ya watu wanaoingia kwenye biashara zao, tunaita CCTV.
Biashara yao.
Kwa hiyo wafanyabiashara wengi au wamiliki wa kumbi wengi wameitikia wito wa kufunga hizo kamera na kwenye biashara zao, ambayo imerahisisha sana katika sisi polisi tunapokuwa katika kazi zetu za kufanya upelelezi, labda tukio fulani limefanyika mahali fulani, inarahisisha kuweza kumkamata mhalifu kwa haraka. Na hiyo ndo tunasema sasa ni ulinzi shirikishi, ni kwa namna gani wananchi tunawashirikisha katika kujua mbinu mbalimbali za namna ya kujilinda. Lakini si hivyo tu, wananchi tumekuwa tukiwahimiza kwamba mwananchi, hata unapokuwa katika mtaa wako, si vizuri sana ukakaa hujui simu ya jirani yako.
Aha. Aha.
Majirani mnakaa katika eneo fulani, lakini hamsalimiani au hujui jirani yako simu yake. Kwa hiyo katika swala la usalama ni vizuri majirani mkapeana simu na mkawasiliana pale inapokuwa mnaona kitu ambacho sintofahamu inatokea katika mtaa wenu. Mnawasiliana, mnabadilishana taarifa, lakini mnakuwa wepesi kutoa taarifa kama ni kuna matishio kwa Jeshi la Polisi ili tuweze kufika haraka.
Asante sana. Mimi nina swali kidogo la kuhusiana na haya makosa ya barabarani. Unaweza ukakuta gari, unalo gari lako labda unaendesha huko barabarani, si ndio? Limepatwa tu mkwaruzo, lakini ukaambiwa kwamba hili gari ni bovu. Mimi nataka nifahamu, mnapozungumzia gari bovu ambalo haliruhusiwi kupita barabarani, ni gari lenye ubovu wa aina gani labda?
Ndani ya Jeshi la Polisi tuna wakaguzi wa magari. Wale wakaguzi wa magari ndo kazi zake kwamba atalikagua gari ni bovu kiasi gani, lakini kuna makosa ambayo si kwamba kila kosa ambalo anakukamata nalo trafiki ni lazima ulipe. Hapana. Makosa mengine anaweza akakuonya kwamba karekebishe, au site mira yako hapa ilivyo kwaruzika hivi unaweza ukasababisha ajali, nenda karekebishe. Kwa hiyo sio kila kosa kwamba utakalokamatwa nalo mwananchi lazima ulipe pesa. Hapana, unaweza ukaonywa tu. Kwa hiyo kuna mbalimbali, adhabu mbalimbali ikiwemo kutoa pesa ama kuonywa ama kupewa adhabu nyingine.
Asante sana. Sasa nataka nifahamu ili kwa sababu sasa hivi tunaenda kiteknolojia zaidi. Na kama tunavyojua kwamba TEHAMA sasa hivi imeshashika hatamu, tunaacha na yale maisha ambayo yalikuwa ya kizamani, tunaenda kisasa zaidi. Mimi nataka kufahamu nini mipango yenu ya baadaye katika kuboresha hii mifumo ya TEHAMA ili iweze kurahisisha zaidi utendaji kazi. Labda nianze na wewe Tobo.
Ipo mipango mingi, pengine tuseme tu ile ya karibuni, lakini mipango ipo.
Karibu. Mingi.
Tuwe mchakato wa kutengeneza mfumo ambao utakuwa unafanya kazi sehemu ya mapokezi kituo cha polisi, tunaitaka CRO. Kuanzia mtu anakuja kuripoti kesi yake mpaka kesi inakuwa disposed, inapokwisha, aweze kupata taarifa zote. Kama mlalamikio wake amekamatwa atajua, kama atatajika lini atajua, ikiwezekana kupitia kwenye simu yake, kama nilivyosema tuna mfumo wa SMS ambao unaendelea kukamilika. Atapata taarifa zote pale, hana haja kupanda gari kuja kituoni kuja kuulizia. Anapofika kituoni pale ajue hivi kesi yangu anapeleleza ni nani anapeleleza kesi yangu.
Ni nani?
Je, imeshafika mahakamani? Je, mshtakiwa ameshakamatwa?
Fulani, yani kupata status ile ya kesi yake anaweza akawa anaipata kwenye mfumo huu.
Jamani, hebu sogeni basi, pisheni hewa ipite. Hamuoni joto?
Niandikie kaka, nimechoka.
Nenda kalipie chumba namba 6.
Aya, asante.
Kaka, samahani, sisi wote tupo kwenye hii foleni.
Kaka, Foleni hii ndio inakwenda chumba namba 6.
Inaenda mpaka ghorofa ya 3.
Kwa nini ofisi yako iwe na vurugu kiasi hiki? Wasiliana na wakala ya Serikali Mtandao, ujisajili kupata namba za kukuwezesha kutoa taarifa na huduma za taasisi yako kwa urahisi wakati wowote kupitia simu za mkononi. Namba za huduma zinazoanzia *152*00# hadi *152*99# ziko tayari kwa ajili ya kila taasisi inayozihitaji.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Baada ya kupata ujumbe mfupi, mpenzi mtazamaji, tuendelee na majadiliano letu. Labda nirudi kwako Afande Towo. Mimi nataka nifahamu nini ushirikiano wenu kati ya nyinyi Jeshi la Polisi Tanzania na hawa e-government agency, naizungumzia eGA.
Kwanza ushirikiano ni mkubwa sana. Mifumo yote ambayo tunatengeneza lazima tunapata maelekezo sometimes kwao, na lazima tunakwenda kule kwao, na hata baadhi ya vifaa vimefungwa pale. Kwa kila mfumo uliotengenezwa Jeshi la Polisi una hiyo approve kwamba mfumo huu ni salama.
Aha.
Kwa sasa kuzingatia kwamba ni wakala wa Serikali Mtandao, lazima ajiridhishe mfumo huu sasa huko umeiva kuweza kufanya kazi.
Serikali mtandao.
Lakini pia nitoe tu wito kwa watumiaji hasa wa mifumo ya Jeshi la Polisi, hasa mfumo ambao wengi wanalalamikia au wengi wanauona ukiwa unatumika barabarani. Wasifikiri kwamba kukatiwa bili alafu lipe kwa muda wako kwamba ni dili. Sio dili. Kwa sababu kila baada ya siku 7 utakuwa unaongezeka hela. Unaweza kukatiwa 30,000 leo, siku 7 itakuwa 37,500. Siku zingine 7 itakuwa 70,000. Kwa hiyo zitakwenda zikiongezeka kila kunako kucha. Kwa kukaa nayo mwenyewe inakula kwako.
Kwako.
Ni afadhali siku 7 ukalipa kwa haraka kabla hujawekewa deni juu. Kwa sababu wengi wanafikiri pengine ukishapewa tu basi ukienda nyumbani basi hatuwezi kuona tena.
Kwamba ile imetulia pale pale.
Tunakuona kokote uliko na tunakuona unadaiwa shilingi ngapi.
Ulipo.
Habari nimalize kusema hivi.
Asante sana. Kama una wito wowote kwa mwananchi ambaye anaangalia sasa hivi kipindi chetu.
Ni kweli kabisa kwamba naomba wananchi sasa wajue kwamba kuna website ya Jeshi la Polisi na waitumie, wawe wanafungua tovuti ile ya Jeshi la Polisi waitumie, kwa sababu tunakuwa tunaingiza taarifa mbalimbali ambazo ni current, yani taarifa zile ambazo ni za leo leo. Kwa hiyo waweze kuingia mle na kupata habari mbalimbali za siku. Lakini vile vile wananchi watumie simu kutupigia pale kwenye mfumo wetu wa mawasiliano call center, kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Mwananchi aondoe tena ule woga wa kusema kwamba nikienda labda yule jirani yangu ataniona kwamba naenda kumripoti. Anaweza akakaa chumbani kwake akapiga simu. Tunapokea ile simu na tunajua kwamba kuna mhalifu katika eneo fulani, tunaanza kufuatilia. Naomba wananchi wafunguke sasa kwenye kutoa taarifa za wahalifu.
Tumefika tamati, mpenzi mtazamaji. Sina budi ni kuage wewe, lakini pia niwaage wageni ambao nilikuwa nao ndani ya studio. Mimi nasema asanteni sana. Kama kawaida yangu, shukrani nyingi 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 zikujie wewe mtazamaji ambaye unaangalia kipindi hiki. Tukutane tena Jumanne ijayo saa 1 katika kipindi chetu cha Serikali Mtandao. Naitwa Coleta Raymond, kwa heri.
Mtandao mawasiliano serikalini imerahisisha mawasiliano serikalini. Teknolojia habari mawasiliano imewezesha vitu kuwa rahisi, kusimamia na kuratibu, kutoa msaada kiufundi, mifumo shirikishi ya TEHAMA.